Watu milioni 1 wamekimbia makazi yao nchini Lebanon. Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati anasema nchi yake inakabiliwa na mojawapo ya awamu hatari zaidi katika historia yake. Takriban watu milioni 1 wamekimbia makazi yao kote Lebanon tangu mashambulizi ya anga ya Israel kuanza mwezi uliopita. Anaongeza, tunaomba kwa dharura misaada zaidi ili kuimarisha juhudi zetu zinazoendelea za kutoa msaada wa kimsingi kwa raia waliokimbia makazi yao, anasema. Mikati alikuwa akizungumza wakati wa mkutano wa mashirika ya Umoja Mataifa ambapo alizindua ombi la msaada wa kibinadamu la zaidi dola milioni 426. Huku hayo yakijiri, afisa mkuu wa usalama amesema kwamba vikosi vya ardhini vya Israel vimefika umbali wa mwendo wa mguu hadi Lebanon na mpaka sasa hakuna mapigano bado. Tunalenga vifaa kuharibu vifaa vya Hezbollah, miundombinu ya Hezbollah ambayo imehifadhiwa katika makazi ya watu kaskazini mwa Israel, afisa huyo anasema. Siwezi kutoa idadi kamili ya wanajeshi wanaoshiriki operesheni hiyo, lakini sio idadi yao sio kubwa kwa uvamizi wa ardhini, afisa huyo anasema, akieleza kama idadi ndogo ikilinganishwa na operesheni ya Israel ya huko Gaza. Hii ni Global TV, jina langu naitwa Nesimo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.